Shangilie Bwana tunapokaribisha kanisa la nyumbani katika jina la Yesu. Joshua chapter 3, nitasoma verse 5, 7 hapo, tutaruka chapter 4 na nitaleta injili jinsi Yesu anataka. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema hivi ya kwamba Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Jordan. Yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Bwana asifiwe sana. Verse 5 inasema hivi ya kwamba verse 5 inasema Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Inua mkono yako, sema, Baba yangu, Baba yangu, ninatubu dhambi na makosa yangu, nitakase kwa damu yako Bwana, na unisafishe Bwana. Kesho yangu ni sasa Bwana, tenda maajabu Bwana kwa ajili ya maisha yangu. Sema amen. Verse 7 inasema hivi ya kwamba Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Inua mikono yako, sema, Baba yangu, Baba yangu, jitukuze kwa maisha yangu Bwana, ili familia yetu Bwana, watu wa mji wangu Bwana, na kijiji changu Bwana, na maadui wote Jehova wajue ya kwamba Mungu uko pamoja nami Bwana, kwa ajili ya utukufu wako. Sema amen. Maandiko inasema hivi, nikisonga hapo chini kidogo, inasema hivi, ama wacha niruke chapter 4. Ikawa hapo hilo taifa zima lilipokuwa limekwisha kuvuka Yordani, ndipo Bwana akanena na Yoshua akamwambia, haya, twaeni watu waume 12 katika hao watu, kila kabila mtu mmoja. Kisha uamrishe kusema, twaeni mawe 12 hapo katikati ya Yordani, mahali hapo miguu ya hao makuhani iliposimama imara, mwende nayo mawe hayo mkayaweke nchi kambini hapo mtakapolala usiku huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema hivi ya kwamba safari ya Israeli haikuanza na Joshua. Number 1 ilikuwa ni makusudi ya Mungu binafsi apeleke Waisraeli mahali ambapo alitoka ama alitaka wafike. Ninaongea kuhusu kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu alipoanza kazi hii alikuwa na watu wengi ambaye alitembea na wao, lakini katika safari hiyo kuna yule ambaye alikuwa amebeba maono hayo. Maandiko inasema alikuwa ni Musa ambaye ndiye alikuwa amekusudiwa na Mungu kuingiza Waisraeli mahali Mungu alitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, maandiko inasema ya kwamba katika hiyo safari kuna generation ambaye Mungu aliikataa. Okay, hakuikataa kwa sababu alipenda kukataa. Lakini number 1, kuna watu waliwachwa kwa sababu number 1 ya kisirani. Wengine waliwachwa kwa sababu hawakushika maono jinsi Mungu alitaka. Wengine waliwachwa kwa sababu ya rebellion. Ambia mwenzako rebellion. Wengine waliwachwa kwa sababu ya ujuaji. Nataka kuongelesha kanisa namna hii. Unaweza kuwa mahali na ukae na roho ya ujuaji na ukose kufanikiwa hata kama uko na kaneema kidogo cha ya Mungu. Walibeba maono, wakabeba assignment ya Mungu na wakabeba kile ambacho mtumishi wa Mungu alitumwa afanye. Na kwa sababu alikuwa connected na Musa katika promised land, waliingia tu kwa sababu ya Mungu binafsi. Jambo la kwanza nataka kusema, hiyo safari haikuwa rahisi. Kuna wengine walijeruhiwa barabarani, wengine waliwekwa nje, wengine walilala ICU, wengine walinyongwa tu kwa sababu ya chakula, wengine walikufa kwa sababu ya dhambi. Lakini ilipofika wakati wa kuvuka, kuna kitu ambacho kilitendeka mahali pale. Number 1, Mungu alizungumzia Waisraeli. Akaambia Joshua, sasa Musa ameenda, sasa ni wewe unataka uingiza watu hawa katika mji ambao niliwaambia nitawaingiza. Na sasa jambo la pili, ndio waingie katika level nyingine, ndio waende katika breakthrough yao, ndio waende katika breakthrough yao, deliverance yao, ndio waende katika mahali ambapo palikuwa na uhuru wao. Number 1, Mungu aliwaambia wajitakase, akasema mjitakase, mjitenge. Kwa ibada ya leo mimi nimeshangaa. Nilipokuwa hapa nikiombea ibada hii, mimi sikuwa na ujumbe kamili nitahubiri nini leo. Lakini nilipokuwa nakaa nikiomba na nikasikiliza asubuhi pia Pastor Susan, yeye na hakuwa na ujumbe, aliniambia kwamba mimi naenda kuombesha. Na hivyo ndio ilikuwa. Lakini katika maombezi ambayo tulifanya asubuhi, nilisikia Roho wa Bwana akilia kwa sababu ya toba. Watu wajitakase, watu watubu. Nilisikia Roho wa Bwana akizungumza ya kwamba mahali imefika, tumefanya kazi ya Mungu sio jinsi ilitaka, jinsi Mungu anataka.
Wengine tumefanya kwa njia zetu wenyewe. Wengine pengine tulikuwa kama Kora, wengine tulikuwa kama Dathan. Nilisikia Roho wa Bwana akizungumza kwa maombezi ya leo, wakataja Sanbalati, wakataja watu wengi mahali wale kwa Biblia ambao walikuwa pale na ujuaji na kimbelembele na kupinga kazi ya Mungu, jinsi Mungu aliwatoa akawaweka kando. Safari hiyo Mungu akianzisha, kuna watu walikuwa very close to Moses. Mmoja wao alikuwa anaitwa Aaron. Aaron aliwachiwa kwa barabara kwa sababu ya kisirani moja mbili. Kulikuwa na dada yake ambaye alikuwa ni Nabii Miriam, aliwachiwa kwa barabara kwa sababu ya ujuaji yake mbili tatu. Musa ni Mungu tu alimpenda, hata kama hakufika alimwonyesha, akamwambia Musa, kwa sababu ulikataa kunitii na kunisikiliza, wewe wacha tumalizanie hapa, niinue generation nyingine ambaye nitaingiza katika mahali nilianzisha na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo wale tuko mahali hapa, hata kama tunaweza toka Moi's Bridge, nashukuru Baba, kuna watoto wako na roho yangu mahali hapa. Kuna watoto wako na roho ya Mount Zion House of Prayer for All Nations mahali hapa. Hata kama nitatoka, kuna watu wataendelesha. Na kwa ibada ya leo ninaona akina Joshua mahali hapa. Ninaona akina Caleb, naona akina Joshua, akina Caleb ambao walipona kwa sababu ya kubeba maono. Kuna vitu tumepitia vingi kama kanisa mahali hapa. Ninasikia roho ya unabii imeshuka tayari. Kuna watu walitutukana, kuna watu walitudharau, kuna watu tulianza na wao wakabaki barabarani. Kuna wengine ni Mungu aliwatema, wengine walitemwa na shetani, na wengine walijitema wenyewe. Nimekuja kuongelesha mtu mahali hapa, haijalishi mahali umeingilia kwa ibada ya leo. Haijalishi mahali umeingilia kwa Mount Zion House of Prayer. Ninaona kuna mabaki ya Bwana ambaye Bwana anawainua siku ya leo. Kuna watu Bwana anavukisha katika mto Jordani. Kuna watu wanaingia kwa biashara zao. Kuna watu wanaingia kwa utajiri wao. Kuna watu wanaingia kwa mali yao. Kama nabii ninatabiri kwa madhabahu haya, chochote kilicheleweshwa miaka 39 siku ya leo kinaachiliwa. Ninaona mashamba tena yakiachiliwa. Ninaona nyumba zikiachiliwa. Ninaona ndoa zikiachiliwa. Ninaona magari yakiachiliwa tena. Ninaona watu wakiingia kwa destiny yao. Ninaona Mount Zion ikiingia kwa destiny yake. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tutafika mahali Mungu anataka liwe liwalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Caleb na Joshua walifika kwa sababu walitii neema ya Bwana kwa mtumishi wa Mungu. Mungu akasema acha nitembee na hawa wazee ambao watashuhudia vijana na kina mama na watoto mahali hapa. Juzi nilikuwa nikiomba na baada nilikuwa katika maombi nikiomba, nikaambia Mungu nisaidie. Sijui tunaenda wapi na sijui tumetoka wapi. Lakini nina ushuhuda ya kile Mungu umefanya kwa maisha yangu. Katika hali ya kuomba nikililia Bwana, nikafika mahali kwa maono, nikaonyeshwa kulikuwa na mto mkubwa sana kutoka mahali nimesimama mpaka pale mbele ni kama mita 200, 300, 400 hivi. Na mto wenyewe ilikuwa ni deep sana kwenda chini. Na hapo nilikuwa tupite tuende mahali tunaenda. Niliona watoto wangu wa kiroho. Niliona wengine mpaka Sunday school wakiwa mahali hapo. Na ndani ya hiyo mto niliona kulikuwa na wanyama wengine kama mamba wakipita chini ya maji. Lakini sauti ikaniambia rukeni kwa hiyo maji. Wakati wenyu wa kuvuka umefika. Nikaruka ndani ya maji. Na watoto wangu wakanifuata ndani ya maji. Kufumba na kufumbua tulijipata ng'ambo ya pili. Watoto walikuwa na furaha. Nami kama nabii mahali hapa ninatangaza unavuka. Ninaona huduma ikivuka. Ninaona watoto wangu wakivuka. Kanisa linavuka. Wazee wanavuka. Kina mama wanavuka. Haya ndio majira ya Mount Zion. Tunasonga mbele. Tunaingia kwa hatima yetu. Kufumba na kufumbua, cathedral itajengwa. Kufumba na kufumbua, Mount Zion TV inaachiliwa. Kufumba na kufumbua, prayer centers zinaachiliwa. Kufumba na kufumbua, makashata pradai my God. Vitu zetu zinaachiliwa kwa jina la Yesu. Nimekuja kuongelesha mtu mahali hapo umeng'ang'ana ya kutosha. Hii ndio majira ya Bwana kukupeleka mahali Mungu alitaka. Nimekuja kuongelesha mtu mahali hapa. Hata kama walikuacha, Bwana hakukuacha. Bwana alikusudia waende kwa sababu kuna mahali Mungu anataka uende. Bwana alikusudia Miriam aanguke kwa sababu kulikuwa na Miriam wengine huko mbele. Bwana alikusudia Aroni atoke kwa sababu kulikuwa na kina Haruni wengine huko mbele. Nimekuja kutangaza kwa ibada ya leo, kuna watu Mungu anawatoa kwa mateso. Kuna watu Mungu anawatoa kwa madeni. Kanisa linabarikiwa sasa. Kuna watu wamelilia huduma hii muda mrefu. Leo Bwana anakukumbuka. Kuna nyumba zinapona kwa jina la Yesu. Kuna watoto wanaachiliwa mahali hapa. Kuna manabii huduma zao zinajulikana sasa. Kuna watu Bwana anatuma sasa. Kuna milango inafunguka sasa. Kuna watu wanaamrishwa kuleta mali. Ninaona title deed kwa mikono ya watu.
Ninaona mashamba kwa mikono ya watu. Ninaona makashata pradai, my God. Ninaona nyota za watu zikiachiliwa, destiny ya watu inaachiliwa. Ninaona anga mpya. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kung'ang'ana kumeisha. Kuna watu kutoka mahali hapa mko na alama ya kutong'ang'ana. Hautang'ang'ana tena kwa jina la Yesu. Kuna watu mahali hapa umaskini unaenda by force by fire. Roho ya umaskini sio sehemu yako. Nasikia sauti Bwana akisema kuna pesa ninaachilia kwa watu mahali hapa. Kuna watu wamesimama kwa uaminifu na kazi ya Bwana, na hii ndio majira ya kuvuna kile umepigania mahali hapa. Kuna watu wametetea huduma usiku na mchana, wameitetea na hata sasa wanaitetea. Baba anasema ya kwamba ninakuja na ujira wangu, na haya ndio majira yangu ya kukulipa wewe. Wewe ambao umesimama na kazi yangu, umelilia huduma ya Bwana, umelilia muji. Bwana anasema this is my time ya kwamba ninakuvukisha katika jina la Yesu. Ninakuvukisha katika jina la Yesu. Ninakuvukisha katika jina la Yesu. Kuvukisha katika jina la Yesu. Nasikia sauti ya Bwana ikisema kuna watu hatutawaona tena. Mimi sijui wataenda wapi, lakini kwa sababu ya vita zao watavuna ujeuri wao kwa sababu ya vita zao. Kuna watu hautakutana na wao tena. Kuna watu ninarudia, hautakutana na wao tena. Baba anasema ninawaondoa na nitawaondoa milele kwa sababu ya jina langu litukuzwe. Kuna watu hapa Bwana atakupigania kwa sababu ya hiyo jamii. Bwana atakupigania kwa sababu ya hawa watoto. Bwana atakupigania kwa sababu ya destiny ambayo ameweka ndani yako. Kuna watu Bwana anaenda kutetea mahali hapa tena. Ninaona ukivukishwa tena. Ninaona tena ukipelekwa level nyingine. Kuna watoto mahali hapa wanainuliwa. Ninaona mafuta ya kuinuliwa tena. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akazungumza na Joshua. Akaambia Joshua, nisanyie wazee mahali hapa. Wazee ambao watabeba sanduku la Bwana. Na wataposimama kwa maji, maji itafungua mlango yake. Tulipigana na Mungu alikusaidia ukapita bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu haikuwa rahisi. Bahari ya Shamu ndio mahali tulikutana na majaribu. Ndio mahali tulikuwa karibu kuacha huduma. Ndio mahali ambapo tulifikwa tukazuiliwa na watu. Bahari ya Shamu tulipofika mahali pale, adui alikuwa kwa mgongo yetu. Lakini Mungu alikupitisha kwa bahari ya Shamu. Na sasa umeingia level nyingine. Bwana ananiambia niambie kanisa, bahari ya Shamu tulipita. Na sasa tuko kwa mlango ya kuingia katika miliki zetu. Kuna watu mahali hapa sasa ninatabiri kwa jina la Yesu. Aibu sio sehemu yako tena. Natangaza tena, aibu sio sehemu yako tena. Kuna watu mahali hapa tunaingizwa katika level nyingine. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Mtoni unasimamia nini? Tunapoongea kuhusu mto, mto unasimamia nini? Kwa kawaida mto or a river represents God's life, giving the presence of God. Unapoona mtoni ama mto, mto inasimamia ya kwamba maisha ya Mungu, inasimamia presence za Mungu. Mto inasimamia Holy Spirit. Sasa walipofika mahali hapo, Mungu akasema wazee watangulie. Kuja kuongelesha wazee mahali hapa. Si Mungu awainue kwa jina la Yesu. Simbebe mzigo ya kanisa. Simbebe madhabahu haya kwa uzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Simchukue nafasi yenu kama wazee kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasimamia mahali pale. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, walipokuwa wanavuka, ni nini kilikuwa kinatendeka? Number one, ni Mungu alikuwa amewakumbuka watoke kwa mateso. Kwa njia nyingine, it was a freedom. Ilikuwa ni uhuru wao umeachiliwa. Ya kwamba tumepigana na majitu huko nyuma. Tumepigana na Farao huko nyuma. Tumepigana na nyoka za jangwa. Tumepigana na wilderness huko nyuma. Sasa nataka kuingiza watu katika miliki zao, mahali watajisimamia wenyewe. Kwa ibada ya leo ninaona watu wakiingizwa kwa miliki yao. Kuna watu watatolewa kwa mikono ya watu, wapatiwe vitu vyao wenyewe. Kuna watu Mungu anawakumbuka tena mahali hapa. Oh my God, Bwana anakumbuka jamii mahali hapa. Kuna familia zinakumbukwa hapa tena katika jina la Yesu. Kwa njia nyingine Mungu alikuwa anasema ya kwamba nimekuja kuleta uhuru wako, uhuru kutoka kwa kufinyiliwa. Na leo roho moja ninakemea mahali hapa na ninaibomoa by force by fire, ni roho ya kufinyiliwa. Inua mikono yako, sema Baba yangu, Baba yangu, kila roho ya oppression kwa biashara yangu, kwa watoto wangu Jehova, kwa ndoa yangu Jehova, kwa nyumba yangu Baba, kwa kanisa Jehova, kwa muji Baba, by force by fire, die in the name of Jesus, die in the name of Jesus, die in the name of Jesus. Kauka katika jina la Yesu. Kuna roho mbaya kama roho ya kufinyiliwa.
Mimi najua kufinyiliwa ni nini. Kama sio Mungu angekuwa na sisi leo hatungekuwa hapa. Kuna watu wametuombea, wametutolea sadaka za kututoa Moi's Bridge. Kuna watu wametufinyilia tusiende kwa anga nyingine. Ashukuriwe Bwana, leo tunavuka. Ninakupeleka kwa anga nyingine by force by fire. Nasema unapanda, unaenda level nyingine. Waombezi mnaenda level nyingine, manabii mnaenda level nyingine, wazee mnaenda level nyingine, kanisa tunaenda level nyingine. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Haya ndio hiyo mafuta ya kuinuka. Inuka kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hatutazuiliwa. Kama hawakutuua pale bahari ya Shamu, hata hapa kwa bahari ya Jordan hawatatuua. Leo natabiri mahali hapa, sadaka zao ziwe uvuni, zinene kinyume na wao. Chochote walitoa kufunga kanisa, kufunga ndoa yako, kufunga biashara yako, natangaza izungumuze kinyume. Nasema inene kinyume kwa jina la Yesu. Nasema tena inene kinyume kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasema this is the time for freedom. Number 2, kasema ya kwamba this is the time for breakthrough. Ambia mwenzako upenyezo. Upenyezo ni kusema sasa hakuna kung'ang'ana. Ukiangalia hapo nyuma walikuwa kwa jangwa, chochote walitaka walipimiwa, hata chakula walipimiwa, hata kuvaa walipimiwa, hata kutembea walipimiwa, wakawekewa kila aina ya mipaka, wakupimiwa kila kitu. Jangwa sio mahali pazuri. Mimi nikiongea jangwa ninajua jangwa ni nini. Kama ni kulala njaa nimelala njaa. Kama ni kutembea miguu nimetembea miguu. Kuna wakati nilifukuzwa kwa nyumba ya wachungaji wawili walinifukuza. Walinifukuza mbwa. Kama nikufukuzwa nimefukuzwa na wachungaji. Wewe wacha, ulifukuzwa na kama kengine hata hakana socks na ukajikasirisha hapo. Ulifukuzwa na kamzee kengine hata kajachanua nywele na ukajikasirisha hapo. Unafukuzwa na kuhani. Nimeita Mungu ameshuka, Mungu amefungua watu, Mungu ameponya watu. Kuhani akaniambia hii gospel yako siitaki hapa. Siitaki sababu kuna vitu niliharibu kwa kanisa yake. Sasa akaniambia mambo yangu na yako imeisha. Na mahali nilitupiwa bagi yangu nje. Sometimes ukiona ninakubaliana na watu, ninakaribisha watu, ninajua ni nini. Kuna siku niliwachwa saa 3:30 ya usiku kwa barabara. Nikaambiwa toka hapa na yangu na yako imeisha saa 3 ya usiku. Usiku niliwachwa kwa barabara. Na mahali niliwachwa ilikuwa ni mbali. Sio mahali ningetembea miguu. Nikawachwa na mwenye aliniwacha ni mchungaji kama mimi. Nikaambiwa na mimi sitawacha mtu. And that's why ninafuata watoto wangu mpaka sasa. Wale wakuacha ni wao wenyewe wajiachilie. Lakini kuna watu sitawacha kwa sababu ya jina la Yesu. Kaambia Mungu nitakaa na watoto wenyewe. Nitasaidia watoto wenyewe. Kuna wakati nilifungiwa nyumba kwa sababu nimeshindwa kulipa shilingi 300. Wakachukua vitu zangu zote. Wakachukua kitanda, wakachukua mattress, manguo yangu, sufuria zangu zote zikaenda. Nikafungiwa nyumba. Ninajua jangwa ni nini. Kuna wakati nimedharauliwa na watu. Kuna wakati waliniona maneno yote wakanibandikia kila aina ya maneno. Mwenye alijisikia kunitolea stress na kunitukana, walinitukana wote. Ashukuriwe Bwana, leo bado nimesimama. Na leo ninatangaza mahali hapa. Mafuta moja ninabeba kuanzia saa hizi. Hautanionyesha kidole kwa matusi na upone. Nasema hautanionyesha kidole kwa matusi na upone. Utapotaja jina Solomon kwa ubaya, tumbo itafura, miguu itavimba, kiulimi kitatoka nje kama kia ng'ombe. Na hiyo ndio mafuta tunaitisha siku ya leo. Walipochekelea Elisha wakasema kiparangoto, kiparangoto, miti zikabadilika zikawa dubu. Huyu Mungu alienda wapi ambaye alipigania jina yake mwenyewe? Alienda wapi huyu Mungu? Ndio huyo Mungu tunamtaka siku ya leo. Hawatatukana jina la Yesu mzaa mzaa. Hawatakaa kwa hizo vikao wakitupa maneno vimzaa mzaa. Lazima Mungu aamuke tunapoingia katika area zetu za breakthrough. Number 1, mpaka maadui wanyamazishwe. Tunapoingia kwa breakthrough mpaka mali iachiliwe. Na leo natangaza breakthrough kwa anga yako mahali hapo. Natangaza financial breakthrough, natangaza breakthrough kwa biashara yako, breakthrough kwa hiyo ndoa yako, breakthrough kwa watoto wako. Natangaza breakthrough. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea roho ya upenyezo mahali hapa. Hautang'ang'ana tena kwa jina la Yesu. Hautang'ang'ana tena kwa jina la Yesu. There is God in heaven. Kuna Mungu ambaye hupigania watu. Kama huyo Mungu hakuacha Danieli, hata wewe hatakuacha. Kama huyo Mungu hakuacha Joshua, hata wewe hatakuacha. Kama huyo Mungu hakuacha wale wajane kwa Biblia, hata wewe hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho ikawa ni wakati wao wa ukombozi, their deliverance. Kitu moja lazima Mungu atusaidie ni tukombolewe.
Kama hautakubali kukombolewa, kuna vitu vingine utaita Yesu kama jinsi Aaron aliita Yesu. Aaron alikuwa anafanya chini ya neema. Kama Musa angekuwa leo ni mhubiri, hata mimi singekuwa mhubiri. Ningeambia Mungu acha nikae chini ya mafuta ya Musa. Mtu ambaye alikuwa anapiga mawe, inatoa maji watu wanakunywa. Anainua mkono hivi juu, nyama zinatoka juu mbinguni zinaanguka. Anafanya fimbo hivi, bahari inafunguka. Sasa unataka ukuwe mhubiri ufanye nini? Si usapoti Musa tu. Alikuwa hapo na interpreter mzuri ambaye alikuwa anaitwa Aaron. Musa akianza kufanya Aaron ameingia kwa ulimi, kwa meno, ametoa maneno yote nje mpaka ameandika kitabu. Halafu akaenda akakaa kwa mlima siku 40. Watu wakakuja wakaambia Musa, Musa umechelewa sana. Wewe fanya hivi, turudi kwenye tulitoka. Halafu akapatia ushauri. Usicheze na mtu ambaye ako kwa dunia. Usicheze na hao washauri wa dunia. Kuna watu kuanguka kwao sio shida. Nimefunga siku 40, nimefunga siku 50, nimefunga mwaka mzima. Na hata saizi niko kwa long prayers ninapozungumza mambo haya. Na sijui nitamaliza lini maombi haya. Alafu mtu akuja akurudishe kwa dunia, usahau last year ulifunga 40 days. Usahau ile siku ulienda kwa mlima siku 3 ukafunga. Ukuja uangushwe na mtu atajajazwa roho. Akupatia ushauri ya kukutoa kwa mapenzi ya Mungu. Na hiyo ndio kitu tunashauriwa na watu wanakaa wachawi, wanakaa waganga, wanakaa si wa kiroho. Ndio washauri wako. Ndio wanakupigia simu, unajua Mount Zion hakuna mahali inaenda. Nimekuja kusema tulienda zamani. Aaron akakutana na watu. Wakamwambia Aaron, tengeneza dhahabu hapa ya ng'ombe. Wakaita jina Yesu, wakaita Yawe. Haikuwa tofauti na jina la Mungu. Ule Mungu alikuwa anaabudu. Alafu akaanza kuizunguka. Wakaizunguka, wakaizunguka, wakaizunguka. Wakisema Yawe, turudishe, turudishe, turudishe. Asiage hiyo dhahabu, asiage hiyo ng'ombe. Wakapewa vijiko mbili mbili kila mtu na Musa. Kuja hapa akapewa gold, kuja hapa wapewa gold vijiko mbili mbili. Wewe unafikiri ukikunywa chuma utapona? Kwa njia nyingine Musa aliua watu. Sasa hiyo mafuta ishuke mahali hapa. Wakitaja jina yako na wapea gold ya sumu. Wanafura tumbo, mdomo inakaa hivi. Kama hujasikia hiyo. Angalia aliye karibu na yeye. Mwambie unaogopa kusema amen, wewe ndio unataka. Angalia tena umuulize, wewe ndio unarudisha kanisa nyuma huko na maneno yako hii. Muongeleshe umuulize, unafikiria ni nani alishauri Aaron? Muulize mshauri wako ni nani? Sasa amekurudisha mbele ama amekupeleka nyuma? Lazima tufike level tutakombolewa. Sasa wakapelekwa katika breakthrough yao, katika ukombozi wao. Na leo natangaza mafuta ya ukombozi mahali hapa. Si Mungu akomboe jamii ya mtu mahali hapa. Si Mungu akomboe biashara ya mtu mahali hapa. Si Mungu akomboe huduma ya mtu mahali hapa. Si Mungu akukomboe kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Lazima tukombolewe kwa jina la Yesu. Mungu akaambia Aaron, Joshua, sasa tumeingia katika miliki yetu. Jambo la mwisho akawaingiza katika maagano. Maagano ni kusema ya kwamba unaingizwa kwa na Mungu by force by fire. Hapa kwa miguu ya watumishi wa Bwana. Leo tunaweza kuwa tumekosa hizo mawe, lakini tuko na mawe ya dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia mlete kwa miguu ya mtumishi ya Mungu ili iwe agano na yangu na nyinyi, mnikumbuke chenye niliwafanyia. Namalizia kwa kusema hivi kanisa, kuna watu as long as you are out of covenant with God, hakuna mahali utaenda. Mtu yote ako na agano na Mungu, kama jinsi Zaburi anasema, mnisanyie wakusaji Mungu wa my saints, wale ambao wanamcha Mungu waliofanya agano nami kwa madhabahu, kwa dhabihu unisanyie. Sasa leo watu wengi wamekataa kufanya maagano na Mungu. Covenant tunapoongea ni kama hii yangu hii. Nilipooa Mungu alinisaidia nikafanya harusi. Nilipooa tulia sema kuanzia leo kwa madhabahu, na watu wakashuhudia, na watu wakakula, na watu wakakunywa ya kwamba huyu ndio mke wako wa agano. Na nikaulizwa ni nini kinaonesha ya kwamba huyu ni mke wako wa agano. Tuka exchange hizi pete, akachukua yangu na mimi nikampatia yake ya agano. Mungu hawezi fanya huduma na watu wako nje ya maagano.
Anytime you have a covenant with God, God honors his covenant. Leo tuko na wahubiri wazuri, tuko na waimbaji wazuri, tuko na watendakazi wazuri, tuko na wazee wazuri wa kanisa, lakini hawana security ya ile tunapofanya harusi, nataka ku harusi, ukiona tumefanya harusi ni kutangazia watu wote ya kwamba mimi nimeoa. Ndio makusudi ya harusi, ya kwamba tauni mzima, vijiji vijue, watu wote wajue, kila mtu mahali ambapo anapita ajue ya kwamba kuna mtu ameoa officially. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko tofauti na mtu ambaye alichukua msichana akaingiza kwa nyumba. Sisemi hajaoa, ameoa. Mwambie kama tofauti na kutangaza si yako na kwake. Si yako na kwake. Muingie kwa maagano ndio muwe secured kwa huduma zenyu, muwe secured kwa commitment zenyu, muwe secured kwa vitu ambavyo mnafanya. Nimetabiri mahali hapa na nimemaliza ya kwamba Mungu anavukisha siku ya leo. Walipoingizwa kwa miliki yao, namba 2, Mungu aliwachilia vitu kwa mikono yao. Namba 3, kulikuja generation ambayo haikutaka mzaha. Na ndio leo ninamalizia kwa kutangaza hiyo mafuta ya Joshua anointing ishuke mahali hapa. Generation ambayo haitataka mzaha. Watu ambao watapigana na kupigana. Watu ambao watasikia sauti ya Bwana na kufanya chenye Mungu anataka. Watu ambao watasema God, I have an assignment. Baba, mimi ni kuridhisha watu, ni kuwavukisha waende mahali Mungu anataka na waingie kwa sababu ya jina la Yesu. Joshua hakuwa na time ya kusihi Mungu kama Musa. Kuna kitu Musa alikaa kwa mlima siku 80 ya Waisraeli kwa sababu ya dhambi moja. Joshua alikuwa anaenda tu, Mungu, nifanye nini? Nifanye nini? Pigana. Hata mimi ninasikia kwa anga yangu roho ya huruma ya kuhurumia watu na kwenda kuwasihi mbele ya Mungu. Mungu samea, nasikia imeisha. Mafuta ambayo imeachiliwa ni ya fujo. Mafuta ya kuingia mzima mzima. Time is not on our side. Leo Bwana anavukisha watu mahali hapa. Mafuta ya kupigana, mafuta ya kujua chenye Bwana amekuitia. Sina time ya kwenda kubembeleza watu tena. Ninasikia kuna time ya kufungua watu, time ya kuombea watu wapone, time ya makashata pratai, my God, time ya miujiza, ishara na maajabu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Enough is enough katika jina la Yesu. Baada ya ibada ya leo kuna testimonies zitakuja mahali hapa. Ninaona ushuhuda ambazo sio za kawaida. Nasema ninaona ushuhuda ambazo sio za kawaida. Narudia tena, ninaona ushuhuda ambazo sio za kawaida. Ninaona watu wakiponya watu, watu wakifungua watu. Ninaona mali ikiwekwa kwa mikono ya watu, watu wakibeba pesa, mamilioni na mamilioni ya pesa. Ninaona watu wakitembea katika level nyingine. Ninaona biashara ambazo zimeinuka. Ninaona beneficiaries wa madhabahu haya. Bwana akikutetea na akikuinua. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wata benefit kwa sababu ya madhabahu haya. Narudia tena, beneficiaries of this altar. Nimeona Mungu akiwakumbuka kwa jina la Yesu. Nimeona Mungu akiwakumbuka katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa madhabahu haya, Mungu akupiganie, Mungu akutetee. Mahali umekwama, ninavunja roho ya limitation na ikataa kwa jina la Yesu. Mahali umezuiliwa na wanadamu, nimekutoa mahali hapo by force by fire. Mahali umezuiliwa na madhabahu ya kwenyu, nimetangaza ikuachilie katika jina la Yesu. Supokee neema ya Bwana. Inamisha kichwa chako chini. Bia Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako Yesu. Ni asante Yesu. Asante Yesu my God. Kuna mafuta inaachiliwa mahali hapa. Kuna watu baada ya ibada leo hautang'ang'ana tena. Kuna watu baada ya ibada ya leo hautazuiliwa tena. Kuna watu baada ya ibada ya leo utatafutwa hata na watu ambao walikunyamazia muda mrefu. Baada ya ibada ya leo, oh my God, shale protoza dipridai my God, katika jina la Yesu. Ninaona mali tena ikiachiliwa kwa mikono ya watu. Ninaona utajiri unaachiliwa tena kwa sababu ya kazi ya Bwana. Ninaona kanisa ikienda level nyingine tena. Shiliba soto prinai my God. Jikapo sata prinai my God. Rakabaganda my God.
Katika jina la Yesu. Ninaona roho ya delay ikitoka kwa anga ya watu mahali hapa. Hautacheleweshwa miujiza yako tena katika jina la Yesu Kristo, my God. Jimpa protozata pridai, my God. Zagata prida sata prinai, my Father, in the mighty name of Jesus. Holy mama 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 mama. Kwa dakika moja lilia Bwana, mwambie Bwana asante, this is my word and I connect with this word today, my God. Ninajiunganisha na hii neno Jehova, ni sauti yako nimesikia Yesu, ni sauti yako nimesikia Bwana, ni sauti yako Bwana nimesikia, ni sauti yako Bwana nimesikia, ni sauti yako Baba nimesikia, my God. Jipalatosata pritai, my God. Jimpaprinai, my God. Yakatolatoza taprinai cluster. Kuna watu wameng'ang'ana ya kutosha, enough is enough. Kuna watu wameng'ang'ana na roho ya dhambi. Kuna watu Bwana ananiambia Solomon, wafungue mahali hapa. Ninakufungua kwa jina la Yesu, my God. Hiyo roho ya dhambi inaenda katika jina la Yesu, my God. Kuna huduma za watu zinaachiliwa tena, vipawa zinaachiliwa, roho ya kung'ang'ana inatoka tena. Shakata la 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 la, my God. Yimakala mazuka baganda baganda zakata prinai cluster rika maganda baganda ropoza dipratai, my God. Kuna watu Bwana anasema jitenge, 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 jitenge na watu wengine, jitenge, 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 jitenge. Orika baganda baganda zateprinai cluster. Sante Yesu Kristo. Ori mazata pridai cluster. Sante Yesu Kristo, my God. Baba ni asante Jehova, uponyaji wako ushuke Bwana, ukombozi wako ushuke Jehova. Sante Yesu Kristo. Kuna mtu ako kwa ibada ya leo na mwili yako imekuwa ni kama inawaka moto, unasikia kwa kifua.